Hapo. So big shout out pia kwa DJ Sadi, my brother from another mother, amehakikisha mipango na mipangilio yote imeenda sawa. Shout out pia kwa Switcher Robert Robin Ngonyani, DJ 6 White, au sio bana? Bana Mafuvu ni aje?
Oh yeah.
Bana wewe ni ng'ombe ambaye uzeeki maini mzee wangu.
Fresh kabisa. Inabidi tu iwe hivyo. Sasa watoto watakula nini mzee wangu?
Gen Z unawaambiaje? Gen Z unawaambiaje mzee wangu? Sadi karibu hapo tukae.
Ah, kila kitu hatua, kwa hivyo wanafanya vizuri, waendelee kujipambania ili waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini kuna kitu ambacho mara nyingi nimekuwa nikikizungumza sana. Yaani tujitahidi sana kadiri tunavyoweza, hata kwa presenters, hii ina apply kila sehemu.
Yeah, na kina sisi hapo. Twende baba.
Yes, yani watu wapunguze sana kukopi vitu, unaelewa?
Okay.
Yani we muangalie mtu jifunze, lakini usikopi, si unaelewa?
Sure.
Sasa kuna mtu anaweza akawa na kusikiliza yeye anakukopi, anataka kukopi kama kibiashara sio nzuri, lakini pia kama mtu ambaye mtu ambaye uko hai, unaelewa? Kwa sababu kuna mtu mfu na mtu ambaye yuko hai. Kwa hiyo kama wewe mtu ambaye uko hai, brain yako hutaki ufanye isumbuke kufikiria vitu, kuona namna hiki, okay, nimemsikiliza mtu fulani au nimemwona mtu fulani, lakini mimi nawezaje kufanya katika namna ambayo nitakuwa mimi, unanielewa?
Sure.
Sasa unakuta vitu vingi watu wanafanya kwa kuigizana sana, yaani unakuwa unaiga mpaka nafika sehemu sasa, huyu nani?
Yeah. Hauna tofauti sasa.
Alafu huyu ndo nani huyu?
Yeah.
Unaelewa? Sasa hii inakuwaga sio nzuri. Kwa hiyo tujitahidi, tujitafute na tujitengeneze, tuwe na flavor tofauti.
Sure. Yeah, sure.
Nikimsikiliza Sadi nimsikilize Sadi, nikimsikiliza Mafuvu nimsikilize Mafuvu.
Yeah. Ni Mafuvu, yeah.
Yaani kwamba nikimsikia Sadi najua huyu Sadi na flavor yake, unaelewa?
Yeah, sure.
Kwa sababu kuna watu wanashindwa kuelewa. Yaani sio kwamba watu wasitumie microphone kwa hype kwa sababu Mafuvu ndo alikuwa ameanzaga hiyo kwa hype, kwa hiyo hataki watu wawe na hype. Haiko hivyo. Watu wanatakiwa wa hype, lakini utengeneze identity yako, ID yako, namna gani una hype.
For real.
Umenielewa? Lazima tuwe tofauti. Hii itatusaidia kuijenga hata industry.
For sure.
Unajua watu wanachukuliaga vitu very negative, lakini kimsingi point yangu kubwa ni kwamba hiki kitu tukikizingatia itatusaidia kuboresha kazi zetu.
Yeah. Sure. Yeah.
Ni kama unavyoweza kusikiliza production ya maproducers. Ukimsikiliza Zombie unatakiwa usikie flavor ya Zombie, unaelewa?
Zombie, yeah.
Ukimsikiliza P-Funk unatakiwa umsikie P-Funk, lakini wote wanatumia computer same, inawezekana wakaingia studio hiyo hiyo, lakini kila mtu anajaribu kutengeneza touch yake, T-touch ana touch yake, unanielewa?
P-Funk, yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo nahisi kuna watu kidogo bado upeo wao hawajaelewa, yani hiko kitu najaribu kukizungumza mara kwa mara. Kwa sababu gani? Kwa sababu kibiashara, lakini pia na wasumbue akili zao.
Kibiashara.
Wao ni watu ambao wako hai, wanapaswa ndio.
Sawa. Sawa. Tutakuja huko. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilimuonaga Mafuvu pale, na bahati nzuri nimeanza kukusikia nikiwa niko shule.
Ndio.
Acha niwe mwazi tu bwana, sio bwana. Acha niwe mwazi bwana, au vipi?
Sawa sawa. Oh yeah.
Vizuri kweli kweli kweli.
Yeah, nimekusikiliza nikiwa niko shule. Shout out pia kwa Abdallah au vipi, ambao ulifanya naye kazi Dula, sio bana?
Yeah, Dula, yeah.
Na vitu na timu nzima. Mwanangu sasa hivi Grayson amekuwa mwanangu sana, au sio bana?
Okay, sawa sawa.
Na nilikuwa producer, si ndio?
Yeah.
Yeah, natamani kumsikia sasa Mafuvu alianzia wapi, ilikuwaje? Unajua na wewe pia mpaka kufikia pale kuna vita nyingi ambazo umepigana toka Temeke mpaka worldwide mzee, sio poa ujue. Yaani watu wanamuonaga Mafuvu kama blazameni tu.
Unajua kuna kauli moja hivi ukiwa bungeni pale kuna hoja ile ikipita, si unajua wazee lazima wagonge.
Meza, ba, ba.
Yaani kwamba
Mimi sijawahi kumsikia Mafuvu historia yako. Unajua ni DJ mkubwa
Sadi bwana.
yeah, kweli.
au vipi, ameinspire vijana wengi hadi sasa hivi ma DJ wakubwa wanafanya kama wewe, lakini hujawahi ku, yani unajua, yani page yako ina posti sana kazi, lakini kuna mtu anataka aone, asifikirie kwamba nikishajifunza hapo au vipi kesho nitakuwa Mafuvu tena, au vipi nitakuwa na mashine yangu kali na masaundi yangu na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Ndio. Yeah, yeah. Yeah, Ndio.
Mpaka mimi napokuja kukufahamu kipindi kile Since the Difference pale unapiga Chinbizi anakubebea kama mwanao.
Yeah. Yeah.
Haujawahi kulizungumza, lakini leo nasema kwa tuachane na story za Chinbizi, tutakuja sasa huko.
Chinbizi, yeah, Chinbizi ni yeah. Okay.
Tuanzie kwanza Mafuvu, mpaka umekuwa Mafuvu. Kitu gani ambacho umezingatia, umekwepa nini, focus yako ilikuwa ni hii au bado kuna sehemu unataka kwenda?
Yeah.
Ndio maana ya wana uko hapa kwenye Mwana Akajipata kupitia Msiri na Wana.
Sawa sawa.
Karibu Mafuvu.
Ilipoanzia imeanzia kama passion. Yeah, ni passion ambayo nilipenda kuwa mtu ambaye anacheza muziki. Lakini ilianzia nyuma kidogo.
Kwa sababu mi kwenye utoto wangu nilikuwa na interest ile ya kupenda kufungua fungua sana vitu vya electronics. Yeah, kwa hiyo ilikuwa fungua fungua hiyo, baadaye nikawa nimekuja kusoma, nikasoma electronics. Kwa hiyo wakati niko darasani nasoma soma electronics, fungua fungua mazagazaga manini, ikaniongezea zaidi ile hamu ya kutaka kujifunza upande huo wa kucheza mziki zaidi. Lakini hiyo safari actually hapo ilipoanzia hapo kupenda kucheza huo mziki ndo tu nilipoanza kugusagusa tape na nini, kawa napigia tape nini. Hata chuoni pale ilikuwa kama ikitokea kuna mitikasi nini, tunakuwa tuna, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye kozi ya electronics, kwa hiyo tulianza kwenye electrical, baadaye tukaja kwenye electronics. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mziki, mziki ni vitu vyetu, unaelewa. Kwa hiyo ikanijenga sana, ikanijenga kuanzia pale nikatoka, ikawa hata party za kimtaani nini, washikaji wakiwa wana party wanakuita, unafika pale nini, unachukua matepu yako na nini, unawachezea ngoma, watu wana enjoy. Kwa hiyo
Na kipindi hicho nani alikuwa anakuinspire ama from nowhere tulitokea?
Hiyo mwanzo kwenye namna ambavyo nilianza kujisikia hamu ya kufanya hicho kitu, sikuweza kupata, sikuwa na inspiration kiukweli, lakini nilivyokuwa nikiendelea kukua kwenye hicho kitu sasa, unajua unasikiza radio nini, unasikia sasa ma DJ wanafanya hivyo vitu, unanielewa? And back then kulikuwa kuna nini, wakati ule ulikuwa kuna mabro kina JD, John Dilinga,
John Dilinga, shout out kwake pia.
walikuwa wanachapa mangoma, akina Bonnie Love, mabro.
Boni Love.
Lakini unajua Boni ilikuwa hakuwa anasikika sana kwenye radio. Yaani Boni naona kama kwa miaka ile nilikuwa naona ni watu ambao wanaweza kwenda viwanja zaidi, labda wanaweza waka enjoy kukutana na vitu vyake. Lakini kama akina JD ni watu ambao walikuwa wanasikika kwenye media, unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wao kusikika zaidi. Alafu pia kulikuwa kuna kina 45 King, kina DJ Makai, I say shout out kwao bwana.
JMK.
Da jamaa, hey, mwanangu mpaka sasa unajua wapo, unajua wanafanya safi sana bwana.
Wameubeba, yeah.
Sisi tunafurahi sana kuwaona mabro wanaendelea kuwepo.
For sure.
Kama sisi ambavyo wengine wanafurahi tunachokifanya, wamekuwa inspired na sisi, na sisi pia tuna mabrothers ambao tukiwatazama tunafurahi kuwaona pale walipo kwa kweli.
Okay.
Na wanastahili heshima kubwa.
Sure. Okay. Sawa. Baada ya hapo kutoka sasa chuo na kuanza kugusagusa, tunataka tuone sasa safari yako mpaka kwa Mafuvu na East Africa pale.
Ndio. Mpaka unafika East Africa.
Yeah.
Okay. The thing is
Na leo kama utakuwa uko willing, unaweza kutuambia labda sababu ya kumove, uliamua kujisimamia ama kuna namna ambavyo kutoka East Africa?
kutoka East Africa. Okay.
Tuanzie kwanza pale baada ya kufika.
Safari actually ndio ilikuwa katika style hiyo, ndio kama nilivyokuambia, ilikuwa passion, unapenda vile watu unawachezea muziki, watu wanafurahi, wana enjoy nini, unaelewa. Na unajua game, kwa mfano nikikwambia game ya tape, shout out kwa mwanangu mmoja anaitwa DJ Mefa ama Mfaume, huyu naye ni mtu wa electronics sana, ameacha mambo ya DJ actually, lakini tukizungumza game ya tape, yani huyu kama huyu nilomtaja huyu, noma kabisa.
Okay.
Yani ile tape mnazungusha tape, mnaweka kwenye nanili, kwenye deck nini, watu wacheze ngoma kupitia tape.
Naelewa vizuri.
Sijui unaelewa? Sio CD wala laptop.
Nakuelewa.
Unajua kuna watu walikuwa akizungusha hivi anaposimamisha ngoma inaanza
Ndio hapo
Mule mule.
pale pale.
Noma kabisa. Kwa hivyo ilikuwa kwenye passion hivyo na nini, na kupiga kwenye party za washikaji, lakini baadaye wakati niko naendelea na shule, nikawa sasa napiga kwenye maharusi sasa.
Okay.
Kawa kwenye ma wedding nini, nimepewa sound yangu hapo naamsha.
Naliamsha.
Unajua, kwa hiyo nikawa napiga kwenye wedding, na hiyo kwenye wedding sasa ndio ilipoanza pia hata kuona kuanza kulipwa na nini, ilianzia huko. Na nilipokwenda ya DJ, achana na Sadi.
Kipindi hicho unaitwa nani? Maana Sadi.
Sadi ana mambo mengi.
Wewe
Sadi ana mambo mengi.
unataka nikutajia mimi?
Okay.
Yeye mwenyewe ndio ameuliza kipindi hicho unaitwa nani? Na kwa nini alibadilisha?
Jina la kazi au?
Kwa nini alibadilisha mpaka ikawa Mafuvu?
Jina la kazi ama jina la nini?
Okay.
Mimi hata wewe ulisema mimi namjua kabla hajaanza kuitwa Mafuvu. Kwa hiyo natamani kujua kabla Mafuvu alikuwa anaitwa nani na kwa nini kaja Mafuvu?
Yuko sahihi, yuko sahihi, yuko sahihi.
Yeah.
Yuko sahihi. Mimi nilikuwa natumia jina la AD.
Yeah.
Na wakati huo AD ilikujaje? AD ilikuja ni miaka hiyo zamani ilikuwa vijana tuna tabia ya kufupisha majina.
Maneno.
Yaani kwa mfano labda mtu anaitwa
Rajabu anaweza kujiita Roja.
Unajua zile kwa sasa ilikuwa vitu kama hivyo au KB Kibabu, umeelewa eh?
Nasoro, Nasi.
Na sasa mi la kwangu kutokana na jina langu lilivyo ilikuwa AD na ina fit zaidi. Unaona?
Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa najiita AD. Nafikiri hata wakati niko chuo kuna mwanangu mmoja naona muda sio mrefu naye amenicheki anaitwa Lelo. Atakuwa anakumbuka sana wakati tuko chuo. Kwenye wakati tunaingia kwenye practical na nini, kwenye overall yangu nyuma nilikuwa nimeandika AD hapa.
Sure. Yeah, okay.
Kwa hiyo ili lilikuwa limeanza kitambo sana. So nilienda nalo hilo AD na nini. Na actually ilikuja kubadilika nilipokuwa niko East Africa. So shout out kwa familia ya East Africa. Yeah, ikiwa iko chini ya director mwenyewe Regina.
Dada, dada, dada.
Respect.
Shout out kwako dada yetu au vipi?
Big dada. Kwa hivyo so pale ndo jina lilipobadilika actually.
Nani alikupa Mafuvu?
Ni mashabiki tu. Actually ilikuwa ni shabiki mmoja ndo alilianzisha. Mimi nilikuwa niko kwenye no, ni muda mrefu, ni uongo kwa kweli, simkumbuki jina, lakini ilikuwa kwenye Friday Night Live, nilikuwa nafanya show inaitwa Friday Night Live.
Unamkumbuka jina lake je? Ah. Yeah, okay, sawa.
Kwa hiyo watu walikuwa wameniona nimevaa t-shirt na ina mafuvu mafuvu mengi. So watu wale wakamwambia Salama Jabir, kipindi hicho tulikuwa tunafanya kipindi na Salama.
Hapa kapachika oya Mafuvu.
Kwa hiyo Salama, hey, Mafuvu bwana unasalimiwa na nini? I'm like, what? Mafuvu? Sasa jina lenyewe lilivyo like, wewe unanihitaji Mafuvu wewe?
Eh.
Na achana na hiyo kitu. Sasa kumbe kuichukia ilikuwa kosa.
Ah, no kosa.
Kwa text hizo kwa zinaingia zote zilikuwa Mafuvu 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 Mafuvu, I'm like, ah, oya.
Mafuvu. Oh, ikabidi lipite.
Sasa likawa limepita kwa no, actually sio kama lilikuwa limepita kwa style hiyo, mimi nilikuwa bado sijalikubali.
Wana tena. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu kile kipindi kilikuwa kinafanyika Ijumaa.
Yeah.
Jumamosi asubuhi usiku nilikuwa napiga na perform, ndio kule kwa nasema difference nini.
Yeah.
Kwa nilikuwa napiga madude yangu asubuhi naamkia studio.
Unakuja kukiamsha.
Kwa hiyo nilivyokuwa naingia studio nilikuwa na kipindi na Dula. Kwa hiyo tunavyoingia kwenye kipindi kile Dula akawa anaona pia text zile.
Mafuvu, mafuvu.
Mafuvu kitu gani hiki? Haelewi sasa. Nikamwambia mwanangu hilo balaa limeanza jana. Kwa hiyo twende nalo tu hivyo hivyo.
Twende nalo.
Kwa hiyo wadau wakawa wamelipush likawa anyways, ilipofika sehemu ikabidi niipokee na nini.
Nikubaliana nayo, yeah, sure.
Lakini pia kuna kitu kimoja ningependa kukiongezea kidogo kwenye safari yangu. Shout out pia kwa cousin brother wangu. Yeye yuko Uingereza, anaitwa Eric Nyoni.
Nyoni.
Eric Nyoni,
Shamsikia sikia huyo jamaa.
shamsikia hilo jina? Huyo naye alikuwa yuko kampuni fulani ya simu.
Ndio maana nasema kama shamsikia sikia. Shout out yo Eric Nyoni yo.
He's my
Fanya kitu, fanya kitu baba.
cousin brother. Kwa hiyo yeye nilipenda, ni mtu ambaye nafikiri pia mazingira yake alikuwa anapenda penda muziki na nini. Kwa hiyo hata nilipokuwa nikimface ni bwana bro bwana, mimi kuna harakati fulani nataka kufanya na nini hapa, lakini sielewi ujue. Zinahusiana na mambo yangu. Sasa unajua vitu kama vile huwezi kumuibukia mshua. Mimi mshua wangu alikuwa mwanajeshi, unaona?
Okay.
Alafu ni senior kabisa yani. Unaona sasa kumface kumwambia mambo kama yale ujue unaona kama unamvuruga.
Jao.
Wewe mwambie saizi unataka kuwa mwalimu au unataka kuwa daktari, mtaelewana. Unataka kuwa DJ rafiki yangu.
Sawa. Sawa. Naomba nilipe bill kidogo saa 10 kamili hapa, afu narudi na story kidogo, afu naenda kupiga session ya pili au vipi bana?
So okay. No doubt, man.
Haina noma. Bana, hapa ni Bongo FM, nipo na DJ Mafuvu baby.
Mafuvu bay. And by the way leo ni umeme.
Umeme au sio bana? Yeah.
Oya.